Ukijiona una cheo, wewe ndio president, wewe ndio prime minister, wewe ndio king, unaona wewe waweza kufanya utakacho wewe, wasahau ndugu yangu, wasahau. Harun Rashid alikwenda siku zake za kukurubia kuondoka duniani, alisema nipelekeni kwenye hiyo kaburi yangu. Alipopelekwa akasema, ma aghna anni maliya halaka anni sultania, mali yangu hayakuweza kunisaidia chochote. Siku ya kuondoka duniani mimi naondoka, hakuna atakaye kunisaidia. Halaka anni sultania, ule ufalme wangu ule kunini, ndiyo nitaulizwa kila kitu. Ndio naambiwa moja king aliyekuwa tajiri kabisa, siku ya kwamba yuafa akasema niletewe the best doctors, pesa nazo zimejaa, niletewe the best doctors in the world, alafu sasa nikifa niwe kwa mabwadhahabu na diamond, watembee juu ya diamond wenye kunizika mimi. Sasa ilipofika wakati wa kufa, akasema angalieni na muzingatie, mimi nilikuwa na mali yote, madhahabu, mafedha, madaktari, the best in the world. Hawa hapa wameshindwa kuniongezea siku moja. Dhahabu nilikuwa nazo za kukanyaga kwa mateke hazikuweza kuniongezea siku moja, mimi naenda. Utaenda peke yako ndugu yangu. Harun Rashid alipokwenda kwenye ile kaburi yake akasema, ya man mulkuhu la yazul, ewe Mola wangu, mulku wako ni wa milele. Ikiwa ufalme wako ni wa milele, si wafalme wa siku mbili tatu. Uishi utakavyoishi, utakuja kuondoka siku moja. Hiyo kaburi utakuja kuingia peke yako. Sasa ya man mulkuhu la yazul, ewe Mola mulki wake ambayo mulku wake unakuwa ni milele, irham man qad zala mulkuhu, ewe Mola wangu mrehemu huyu mja wako, leo mulku wake umeisha. Nilikuwa mfalme na mimi kesho mimi nitakuwa chini ya mchanga. Na wewe ndio hivyo hivyo, usijione mali yako, usione cheo chako, usione nguvu zako, usione kwamba wewe fusha wako kwamba mimi mashaallah, mimi lawyer, the best lawyers. Wallahi utakuja siku hata kuzungumza utashindwa, madereni huku kutoka, ulikuwa the best lawyer, ulikuwa the best kuzungumza.